Ni muda mrefu sana umepita tangu mara ya mwisho kumwona Tanasha Donna hadharani. Mara kwa mara ni mtu ambaye anajifungia sana ndani, lakini pia hata ukimwona picha zake za Instagram ni zile picha original kabisa ambazo zimetoka photoshoot na vitu kama hivyo. Lakini kwa mara ya kwanza jana Tanasha ameonekana live akiwa Tanzania. Alikuja Tanzania kwa ajili ya appearance ambayo amefanya pale Element, na kuna vitu mbalimbali ambavyo Tanzania wamegundua. Of course kuna picha mbalimbali ambazo Tanasha huwa anaziposti sana Instagram, lakini picha hizi ambazo anaziposti na picha ambazo zimepigwa siku ya jana kuna utofauti mkubwa sana ambao Tanasha ameonekana nao. Kwanza kabisa watu wanasema kweli Tanasha ukionana naye live ndo unajua uzuri wake, unajua urembo wake upo wapi. Jana picha hizi zimeleta gumzo kubwa sana Instagram, watu wengi wamezipenda, watu wengi wameziongelea na wanasema kweli hapa Diamond Platnumz alipoteza chombo kweli kweli. Hizi ni picha nzuri kabisa ambazo zinamuonesha Tanasha akishuka airport akipokelewa vizuri kabisa, lakini pia kwenye hizi picha kuna utofauti ambao tumegundua. Ukitazama picha za Instagram ni kama picha zimefifia na rangi ya Tanasha haionekani vizuri, lakini ukija kwenye hizi picha ambazo Tanasha amepigwa jana utajua namna gani ambavyo Tanasha ni kweli anang'aa, rangi yake iko vizuri kabisa. Na kama ambavyo unajua Tanasha baba yake ni mzungu kabisa, na ukiangalia hizi picha ni kama mzungu vile, namna gani ambavyo anang'aa Tanasha Donna na vitu kama hivyo. Watu wengi wanamsifia sana kwa muonekano wake, lakini pia kuna mabadiliko mbalimbali ambayo yameonekana kwenye hizi picha za Tanasha Donna. Kwanza kabisa kwenye picha za Instagram Tanasha anaonekana ni mwembamba, lakini when you come to these pictures utaona namna gani ambavyo Tanasha Donna amependeza, ni mnene, umbo lake ameridhika kabisa. Unajua mara nyingi sana tulikuwa tukiziona hizi picha za Instagram tunaona Tanasha na stress, tunaona Tanasha na mawazo mengi sana, lakini tumekuja kuziona hizi picha ambazo amepigwa jana na zinaashiria kabisa kwamba Tanasha hana stress yoyote, mwili wake uko vizuri, hajakonda na ni mtu ambaye amependeza kweli kweli. Basi mashabiki wengi sana kupitia Instagram wamempongeza Tanasha kwa muonekano wake huu. Wanasema itabidi aweze kuendelea kuenjoy maisha yake kwa sababu sasa hivi Tanasha anaonekana ni mtu ambaye amefocus sana katika kulea mtoto wake, lakini pia ni mtu ambaye amefocus katika kujenga afya ya akili yake iwe bora zaidi. Tanasha watu wengi walihisi kwamba amepitia mawazo, amepitia stress na nini, hivyo wakahisi kwamba hali yake si nzuri kiafya, lakini ndo huyo ameonekana afya yake iko vizuri kabisa, na jana ameonekana yuko na rafiki yake Noel. Kuna video mbalimbali ambazo ameposti Instagram, alikuwa na Noel. Hii ni namna moja au nyingine imefanya mashabiki wengi sana wawe na furaha kumwona Tanasha Donna naye pia akiwa katika state ya furaha zaidi. Hapo chini kuna nafasi ambayo utaweka komenti yako yoyote kuhusiana na muonekano wa Tanasha Donna. Watu wanasema kuna utofauti mkubwa wa Tanasha wa Instagram na huyu Tanasha Donna ambaye tunamuona sasa hivi. Kuna utofauti mkubwa sana na watu wengi wamependezwa na huyu Tanasha ambaye ameonekana kwenye hizi picha zilizopigwa jana hadharani. Tanasha wa Instagram kidogo anakuwa ni serious ya cheki na vitu kama hivyo, lakini huyu Tanasha wa jana aliyetua Dar es Salaam siku ya jana, watu wanasema huyu ndio Tanasha ambaye tulimzoea kumuona kipindi kile ambacho yupo na Diamond Platnumz. Asante sana. Hapo chini kuna nafasi yako, utaandika comment yako yoyote, lakini pia usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana. Naitwa Hansi David HD na hapa ni channel yako pendwa kabisa. Asante.